Ndugu zangu, najua tupo kwenye kipindi kigumu sana, lakini kuna machache ambayo nataka tuongee. Ukizingatia tupo kwenye kipindi kigumu, hatuna budi kukabiliana na hii hali ambayo tupo nayo kwa sasa. Kama ambavyo hapo awali tulizoea kuishi bila baba, lakini pia tumempoteza na mama. Tunahitaji sana subira, na naamini tutapita kwenye kipindi kigumu kama hiki na tutazoea kama ambavyo hapo awali tulizoea kuishi bila baba, lakini pia sasa hivi tumempoteza tena mama. Na kuzingatia huyu mdogo wetu bado mdogo, anahitaji usimamizi wa sisi wote, kwa anahitaji mwongozo kutoka kwetu sisi kama familia. Na ndio maana siku zote unajaribu kuambia, ukikosea nyumba chini usitegemee kama utapatia juu. Nyumba ni msingi, inakuwa ni sawasawa na kumkunja samaki ambaye ameshakauka, ni lazima tu utamvunja. Kwa hivyo basi, kila mmoja atumie serikali yake ya kichwa chake, lakini pia nguzo yetu kubwa ni upendo sisi kama familia. Bila upendo hakuna chochote ambacho kitaendelea. Sisi tumeachwa yatima, lakini ni watu wazima na kila mtu anajielewa, kwa sababu mdogo wetu hapa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujiongoza. Na siku zote usitegemee kwamba ukafanya kitu kibaya wewe au huyu au mimi, aibu ikaja kwako peke yako. Aibu itakuja kwenye familia nzima. Kwa kusema hayo, mimi nafikiri sina la ziada, kwa sababu kikao hakikuwa rasmi. Niliamua tu kuwaita ili mradi kuwakumbusha na kuwapa nguvu, ukizingatia tumetoka kwenye kipindi cha 40. Sawa?
Sawa kaka, hamna shida.
Kila mtu anaweza akafanya mambo yake nafikiri.
Karibu sana mdogo wangu, karibu nyumbani. Nimekuita hapa mdogo wangu niweze kukuelekeza vitu vifupi tu, kwamba sisi tumekaa kikao na ndugu zako pamoja, kama ulivyosikia msiba wa mama yako, kwa sababu wewe ulikuwa mbali huko kushindwa kuhudhuria, lakini pia tumekaa na familia, dada zako na wadogo zako pia wameafiki kwamba ndugu yako mdogo wako awe ndiye mrithi, awe ndiye kiongozi katika hii familia. Kama unavyonijua mimi kaka yako, wameniona sina mbele sina nyuma, kwa hiyo wakaona ni heri wampe mdogo wao aweze kutuongoza.
Alomteua yeye nani kwa kiongozi katika hii familia?
Kama nilivyokuambia mdogo wangu kwamba familia tumekaa, wameamua wafanye hivyo.
Bro, nikwambie kitu. Kuna vitu wewe yaani unakuwa unakosea sana. Yaani kuna muda unajiweka nyuma nyuma sana yani. Mpaka mtu eti nafikia stage unasema familia ikiwa wewe ndo kaka mkubwa. Mimi nilijua kwamba wewe ndio utasema kwamba bana nimeamua kumpa nafasi hii mdogo wangu, lakini kumbe wapi? Eti unasema familia ndio wamekaa wamemteua, wewe umenyamaza kimya. Upo watu wanafanya maamuzi na wewe umenyamaza kimya. Hivi kweli bro, wewe I say, mbona kama unaamua kutu mwenyewe kwa nini yani kujishusha kama hivi? Alafu mimi ndo mtu nakukubali sana katika hii familia. Inakuwaje mambo kama hayo?
Mdogo wangu, mimi nilitamani sana kuwa hivyo unavyotaka wewe, lakini nimeshindwa.
Sikia ngwambie kitu. Mimi sijaafiki hili swala la kuwa kiongozi wa familia. Na kama kuna yoyote ambaye vinavyoendelea huko nyuma, basi kwa kuwa mimi nisharudi, kila kitu utakachofanya. Sawa?
Sawa mdogo wangu, hamna shida.
Wewe tulia.
Niambie rafiki yangu. Poa. Njaa inaniuma sana leo.
Nenda ndani kuna chakula.
Umeshapika?
Mm.
Alafu hivi kuna siri ambayo nilikuwa nataka nikwambie. Yaani nimekaa nayo muda mrefu mpaka nimechoka. Nimevumilia mpaka nimechoka. Unaweza kuamini toka baba alifariki sasa hivi miaka 2 sijawahi kukutana na kakako kimwili.
Nini? Miaka 2 hujawahi kukutana na kaka yangu?
Ndio.
Hii ni too much. 2 years. Kwa hiyo shida zako unazimalizaje?
Baadaye hivi. Haya. Niambie mume wangu. Nini? Shemeji, tulia, tulia.
Nini bro?
Tulia.
Eh?
Tulia kwanza shemeji, tulia, tulia, tulia.
Nini?
Nini tena?
Acha mambo yako bana. Hebu amka, hebu amka.
Tulia kwanza.
Acha mambo yako bana. Wewe mtu ameshakufa.
Shemeji, tulia.
Eh? Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Jamani, mambo mengine bwana.
Acha biashara zako bana. Mtu kashakufa anaonekana vipi tena?
Jamani.
Na maswali machache tu nataka nikuulize. Hivi wewe nani mpaka ukapewa uongozi katika hii familia?
Utakiwa uwaulize walionipa mamlaka, waliangalia kigezo gani mpaka cha kunipa mamlaka ya kuiongoza hii familia, na sio kuniuliza mimi.
Oh, mimi nakuona ni bwana mdogo sana. Tena sana. Sijui ni kitu gani ambacho unatambua sana zaidi katika hii familia. Mpaka leo hii eti wewe ndio kiongozi. Yaani mimi nakaa na kusikiliza wewe. Nini unachoongea mimi nikakusikiliza wewe?
Usilolijua litabaki kuwa ni usiku wa kiza. Umekuwa ni mtu ambaye hujali hii familia, unaondoka muda unaotaka, unakuja muda unaotaka. Eh? Tumemzika baba au kuwepo, tumemaliza mpaka 40. Mama pia ni hivyo hivyo. Wewe ni mtu wa aina gani? Eh? Najaribu kukukumbusha, hii familia inaendeshwa kwa misingi na taratibu, na wewe hujui hata moja inahusiana na hii familia. Upo upo tu kama yule kaka yako aliyokuwa pale anafuga mindevu tu kama wewe. Sikia, hakuna cha dezo dezo, ni lazima upambane. Mimi nimepambana, ndio maana niko hapa, ndio maana familia imeniona nina uwezo wa kupewa hii nafasi. Tena usije ukafanya nikafanya kitu hapa mtaani watu wakanishangaa.
Nisikilize. Sihitaji kumiliki hayo mamlaka na sihitaji kuwa kiongozi kwa sababu kuna mkubwa zaidi yangu mimi. Na kuhusu kufa wazazi, naamini hata wewe pia unatambua. Ila kama wao ndio wamekuchagua wewe na kuwa kiongozi katika hii familia, mdogo wangu, huna nafasi na huwezi wewe kuwa kiongozi wa hii familia. Ni kikao gani ambacho mimi wewe utaita kikao gani mimi nikakaa nikakusikiliza? Eh? Nini utakachokiongea mimi nikakisikia kwako? Au nikakaa eti napoteza muda wangu na kusikiliza wewe utaongea kitu gani labda?
Naona siku hizi umeanza kuwa na kelele za chura, si ndio? Unajaribu kumtisha tembo kunywa maji. Wanasema asiyejua maana usimwambie maana. Kumbuka, hakuna kinachokauka mapema zaidi ya machozi, japo macho baki mekundu na usoni kubaki na ishara ya majonzi. Tafadhali naomba kila mtu afuate njia zake. Nimefanya vingi mpaka niko hapa, haikuwa rahisi rahisi. Nafikiri tumeelewana.
Wewe si unataka tubishane? Tutajua nani mkubwa na nani mdogo kati ya mimi na wewe.
Kumbuka muda umewadia.
Nakumbuka kila kitu na sijawahi kuvunja masharti hata siku moja, lakini natakiwa mtambue kuwa mimi ni binadamu pia, natakiwa nipate muda nipumzike, niweze ku refresh mind.
Mimi nimeagizwa nije nikupe taarifa, muda umefika.
Nafahamu kama umeagizwa, lakini nenda na wewe kawaambie, sawa? Sasa mimi nitafanya nini sasa eh? Akalia kuwa mnajua kabisa mama mwenyewe mnamchukua, mimi nitafanya nini kitu kama hiko eh?
Mwangalie na vitu vingine. Mimi sijawahi kuvunja masharti hata siku moja. Siku zote nimekuwa nikitimiza masharti kama yanavyotakiwa.
Fanya unavyoweza, muda umefika.
Lakini hata kama bidi muangalie, na mimi pia ni binadamu pia. Masharti hayo ni magumu, mrahisishie basi. Sasa mimi nitaweza, nitafanyaje? Yaani najuta, najuta, najuta kubeba huu mzigo, najuta mimi. Sasa mimi nitafanya na nani? Nitafanya na nani? Nitafanya na nani eh? Itakuwaje sasa?
Nini? Nimekwambia njoo hapa. Nimekuita. Kwani nimekuita?
Eh, ah.
Naona sasa nataka kukufa. Hivi wewe unajua unachokifanya kweli?
Najua ndio maana nimefanya.
Yaani kwa hiyo umeona kwa sababu kakaangu hawezi kukupa mapenzi wewe, unaamua kutembea na kakaangu mkubwa?
Nimeamua utamu wote uzunguke humu ndani.
Ah, umeamua utamu uzunguke humu ndani wote, si ndio? Hivi unajua unatengeneza kitu kikubwa sana kwenye hii nyumba?
Kama unaona natengeneza kitu kikubwa, mwambie kakako anipe talaka yangu.
Yaani hujui, wewe ni mtoto mdogo sana, unatengeneza jabali kubwa sana kwenye hii familia. Unajua unaongea na nani?
Naongea na wifi yangu.
Ah, alafu unatembea na kaka zake wawili.
Nimeamua utamu wote uzunguke hapa hapa ndani. Eh, au mwambie kakako anipe talaka yangu. Si basi, mimi naondoka ndani.
Hivi Joeli, nataka mnajua ni kitu gani kinafanyika hapa ndani? Mungu wangu, huyu ni shetani au ni?
Niache bwana, niache.
Huko umefuata nini?
Nifuata mahitaji yangu kwa sababu ndio ukaniacha mimi mwezi mzima huko. Njaa. Nadaiwa kodi ya nyumba. Umeme. Mambo kibao, afu najua nina mume. Nategemea nini laiti ungekuwa ni wewe.
Sikia, mimi sio kwamba eti nimeacha labda kwa kukusudia au nini. Mimi nilikuwa sipo na nadhani unatambua. Sasa nimerudi, kama shida ni nini? Hiyo hela sijui hela ya kodi, sijui hela ya kula na nini. Mimi nitakupa.
Kusafiri kwako kila siku unasafiri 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 unasafiri. Kwa ukisafiri hujui familia yako inakula nini.
Wewe umekosea kuja hadi huku nyumbani. Hivyo nyumbani hapo unapajua vizuri kweli wewe.
Alafu kingine bwana, hautaki mimi nije nyumbani kwenu. Yaani kwanza nimepapenda na maifi zangu wawili wananipenda bala. Yaani kwanza wewe acha tu. Kwanza ukopo kwa nini unanificha nisije huku kwenu?
Wewe sikia sana mwambie. Jioni mimi nakupa hiyo hela, wewe utatangulia, lakini kukaa hapa nyumbani, hapa nyumbani sio poa. Hapa nyumbani pana vita za ajabu. Cha msingi mimi nitakugeia, ila sasa sikia, nataka tukubaliane.
Na kunipatie sasa hivi.
Ngoja kwanza mimi nani, nitakapokupa hiyo hela, utakapoenda nyumbani, mimi itabidi nikae kwanza hapo kwa muda ili nimalizane na haya mambo ya hapa. Hapa nyumbani unajua kuna changamoto, tuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nitakapozimaliza hizi changamoto za hapa nyumbani, mimi nitakuja.
Mizimu imemchagua Kase kufanya shauri na wewe. Kama imeshindikana, hatuna msaada na wewe.
Lakini mngenipa nafasi ya mwisho.
Hakuna nafasi nyingine, maana tushakupa nafasi.
Hivi wewe Joeli una akili kweli? Yaani wewe Joeli wa kunitongoza mimi dada yako kweli?
Lakini dada, sikia nikwambie sawa. Mimi nimekuita huku ili tuongee chemba. Muda hamna muda haja ya kupazapaza sauti. Wewe ni mtu mzima, unaelewa nini ninachomaanisha?
Mtu na dada yake wanafanya siri, mapenzi ya mtu na dada yake. Yaani ni Joeli, wewe mdogo wangu ninekujua, ninekupenda ndani ya moyo wangu. Leo unakuja kunitongoza mimi? Eh?
Yaani hisia tu zimenikuta zimenijaa ghafla dadangu. Yaani nimejikuta na kuwaza usiku na kuota, yaani sielewelewi, yaani nakupenda tu.
Mungu wangu. Kwani nyumba imeingiwa na kitu gani? Hivi wewe unaelewa? Unaelewa kama unaongea naye hapa ni dada yako, umezaliwa naye tumbo moja, baba mmoja Joeli.
Lakini hizi ni hisia.
Shut up! Tena iwe mwanzo na mwisho, na usije ukaja ukafikiria wala kuota kama utakuja kulala na mimi. Kama uliweza kumshinda mke wako na mimi, kamwe.
Niache, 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 nimesema niache. Niache.
Nisikilize mke wangu, nisikilize.
Sitaki, sitaki chochote niambie.
Sasa inawezekana vipi ukafanya mapenzi na ndugu yangu hapo nyumbani kwetu? Inawezekana vipi swala kama hili? Eh? Unafikiri mimi siumii? Mimi sina moyo, mimi sio binadamu kama binadamu wengine.
Kwa hiyo unajifanya hujui? Unajifanya hujui?
Lakini adhabu ulionipa ni kubwa hapo nyumbani kwangu, hapo na kakaangu kweli, kitanda kimoja, kitanda changu kweli.
Hey, sasa kamuuliza ndugu yako, nishamwambia kila kitu chako. Kwanza na sasa hivi mwenyewe nishachoka, nataka talaka yangu.
Kwani ni nini?
Nini hapa kinaendelea? Mbona nasikia makelele tu? Nyumba kwani imekuwaje sasa hivi?
Lakini mke wangu unanionea. Angalia sasa kama hivyo unavyonidhalilisha. Eh? Kweli wewe kutembea na ndugu yangu kweli kitanda kimoja kweli? Eh?
Hey, yaani hapo na bado mimi nataka talaka yangu.
Lakini kumbuka mimi nakupenda. Nafanya yote kwa sababu tu haina jinsi nitafanya nini mimi, ndio maana nafanya hayo yote. Kumbuka mimi nakupenda mke wangu.
Kwani nini shida?
Joeli. Lakini kizuri nishamwambia dada yako. Nishamwambia kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo sasa umuulize dada yako nilichomwambia kuhusu wewe. Sasa hivi hamna asili tena.
Jeje. Kwani shida? Maana sio kama
Nimemfumania kitanda kimoja na mke wangu muda sio mrefu uliopita. Eh, kaka, kweli haya ndio malipo ambayo mimi nilipa kweli kaka. Kila kitu ambacho nimekufanyia. Eh?
Miaka miwili. Miaka miwili hujawahi kukutana na mimi kimwili, umeelewa? Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Nikaamua kuzungusha utamu wote hapa. Ili tumalize humu familia isiende mbali.
Kwa mume wangu umepita.
Huyu hapa. Huyu ndo mpenzi wangu na sasa hivi nataka talaka yangu.
Nisikilizeni, nisikilizeni. Nisikilizeni. Sikufanya haya kwa kupenda mimi mwenyewe. Ni masharti, masharti.
Masharti gani?
Sawa, acha niwaambie ukweli. Lakini natakiwa mtambue, nikishawaambia ukweli huu ina maana maisha yangu mimi yanakuwa mwisho. Ukweli ni kwamba nina miaka 2 sijawahi kufanya mapenzi na mke wangu. Lakini niliapa nitaificha siri hii. Lakini leo kitendo cha kumfumania kakaangu na mke wangu kimeniuma sana. Haimaanishi mimi kutokuacha kufanya mapenzi na mke wangu kwamba nilikuwa simpendi. Ni masharti ndio yalinibana.
Masharti gani hayo? Tuambie ukweli.
Sawa, nasema ukweli. Lakini hiyo yote ni kwa sababu yenu. Ni kwa sababu ya kusababisha hii nyumba iendelee kuwepo na maisha yaendelee kuwepo, kwa sababu ni masharti ambayo yako enzi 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 na enzi, haijaanza leo wala jana. Natakiwa mnielewe.
Hebu tuambie, kwa nini umekuwa mtu wa kutufunga funga? Tuambie ukweli, tunahitaji kujua.
Sawa, nitawaambia ukweli.
Wifi, cha msingi mimi tu naomba talaka yangu mimi niondoke. Mimi nishachoka mambo yenu ya humu ndani.
Kiukweli, baada ya baba kufariki, mizimu ikanichagua na kunikabidhi mikoba, ikiwa nimepewa sharti la kuwa nafanya mapenzi na mama yangu.
Toba! Unasemaje?
Hata baada ya mama kufariki pia mizimu ikamchagua dada yangu.
Nilikuwa naambia.
Lakini haikuwa kwa makusudio yangu, haikuwa kwa ridhaa yangu.
Usala wenu malizeni wenyewe.
Lakini nini?
Nachodai tu talaka.
Unajua, sikilizeni niwaambieni. Ndio maana hata mwanzo wakati tumekaa kikao cha familia, mdogo wangu alionekana kwamba yeye anahitaji sana sana atuongoze sisi.
Nikamwambia mdogo wangu, haya maisha ni mabaya, huko unakokwenda sio kuzuri, lakini hakutaka kunielewa. Umeona mdogo wangu sasa kilicho.
Kwa hiyo sio mimi nimekwambia, sio mimi nimesema unataka kuni
Basi jamani, msigombane.
Yaani ufanye unachotaka, mimi nataka talaka yangu. Hamna kingine mimi ninachohitaji hapa.
Wewe naye nyamaza, tuachie kelele. Talaka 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 talaka.
Ninyamaze nini?
Wewe unaona hili dogo hili.
Hey.
Kichwa.
Jamani. Chi.
Kichwa.
Yuli.
Oa je.
Jamani, kuna nini kwani hapa?
Eh?
Kichwa
Jamani.
Nini?
kinaniuma.
Kichwa hii.
Nini mama?
Eh?
Nimeshakusamea.
Je. Je.
Ile nyumba mwanangu ambayo nalokuhadisiaga yenye STORI ya ajabu ndio hii.
Ah, sasa mama, katika hii nyumba kuna mtu yote anakaa kwa sasa?
Hapana, hakuna mtu anayeishi mwanangu humu. Kila anayekaa anakufa.
Eh? Ina maana kila anaishi humu anakufa.
Eh, tuondoke mwanangu.